Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 3.
Soma.
John 3 from verse 1.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo.
Ndio. Mtu mmoja wa nini?
Wa Mafarisayo.
Wakuu wa dini wale wakubwa.
A Pharisee.
Yes. Jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia Yesu, alimjia usiku, akamwambia, Rabi, twajua kuwa umwalimu.
Usiku akamwambia, Rabi, wewe mimi nimegundua ni mwalimu. Pamoja na ualimu wetu na elimu yetu ya dini, lakini tumejua wewe ni mwalimu.
Together with our teacher, but we know that you are a teacher.
Yes.
Aha.
Umetoka kwa Mungu.
Una tena sio mwalimu tu, umefundishwa na watu, umeitwa na umetumwa na umetoka kwa Mungu.
And you are not just a teacher. You are taught by people. You are called and you are coming from God.
Amen.
Kwa maana
Hallelujah.
Kwa maana
hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi.
hakuna mtu.
Yes.
Tumechunguza mpaka kwenye dini yetu, hakuna mtu
We have searched even in our religion.
Yes.
Nobody who can do these signs.
awezaye kufanya ishara hizi
Uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
unazozifanya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye.
Naye.
Yesu hakusema hapana, uko wrong.
Yes.
Yesu alinyamaza kimya hapo, kwa sababu ndivyo ilivyo.
Jesus kept quiet because that is how it is.
Yes.
Hakuna ishara na miujiza
Yes.
No signs and wonders that can be
inayoweza kutendeka katika kiwango cha juu kama
Yes.
done in a high level if
Mungu hayuko upande wetu.
Yes.
Oh, yes.
God is not on that side.
Ishara na miujiza vinathibitisha nguvu ya Mungu kulithibitisha neno.
Sign and wonders, they confirm the power of God to confirm the word.
Amen.
Soma.
Yesu akajibu akamwambia, amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu, amini, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Akamwambia, akiwa mzee kama mimi
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
atumbu azaliwe?
Yesu akajibu, amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu, amini nakwambia, kwa maji na kwa Roho, aha,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
ni mwili, na kilicho roho ni roho.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa. Aha.
Pepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Pepo unavuma upendako, watu wanaisikia, hawajui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
aliyezaliwa kwa Roho.
Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe mwalimu wa Israeli,
Aha. Je, wewe ni mwalimu wa dini ya Kiisraeli, uyafahamu haya?
mambo haya uyafahamu? Amini, amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali.
Amini, amini nakwambia kwamba tulijualo tunalinena, tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Arise.
And shine
Inuka.
God is good
all the
All the time.
Mungu ni mwema
time.
all the time.
na kila wakati.
God is good.